Simba bado haijamnufaisha kutokana na ule uwekezaji ambao kawekeza.
Sijui unanielewa. Kwa maana yake nini? Hizi jezi zimekaa muda mrefu, mashabiki hawajazinunua.
Viongozi wa Simba bado wapo kwenye makundi.
Kwenye ule mgawanyiko, wanachama wanalipa nini?
Kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, viongozi mbalimbali wameendelea kuongea marekebisho ambayo wameendelea kuyafanya kwenye vilabu vyao ambavyo vinashiriki Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Nini kimeongelewa na nani ameongea? Tuungane hapa hapa kwenye Sport Recap ya FGA TV. Ninayekuendesha kipindi hichi ni Neema Kayugwa, lakini nitakuwa na mchambuzi wangu ambaye ni Kiepo Benedicto ambaye ataenda kukupa wewe taarifa zote kiundani zaidi. Na hii ni upande wa kitaifa zaidi ambao tunaenda kuangazia kiongozi wa klabu ya Simba ambaye ni mwekezaji pia wa klabu hiyo Mo Dewji ameenda kuongea mambo mengi na kusema amewekeza sana kwenye klabu yake, lakini bado hajaona mafanikio ambayo yeye anayatarajia. Je, una imani kuwa Mo Dewji amewekeza sana kwenye klabu ya Simba? Toa maoni yako hapa hapa kwenye kurasa zetu mbalimbali za kijamii kupitia akaunti yetu ya FGA TV, na sisi tutapata nafasi ya kusoma ujumbe wako, kwa sababu ujumbe wako ni muhimu sana kwa wewe mtazamaji wa FGA TV, lakini mfuatiliaji wa Sport Recap. Tuende break fupi, tukirejea tunaanza taarifa zetu kiundani zaidi. Yes, tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, lakini mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa cha Sport Recap, na hapa kubwa zaidi tunaenda kuangazia taarifa ya Mo Dewji ambaye pia ni mwekezaji wa klabu ya Simba. Ameongea mengi baada ya kuandika wa tuseme barua kwa mashabiki wa Simba kwa ukimya ambao ulitokea, lakini pia Mo Dewji akaamua atengeneze tuseme aende kwa njia ya video, kwa maana kuongea moja kwa moja na mashabiki zake kwenye ukurasa wake.
Waraka kwa mashabiki wa Simba. Yeah.
Mo Dewji amezungumza mengi Kiepo, lakini ukiangalia katika mambo ambayo amezungumza kubwa zaidi kaongelea uwekezaji ambao ameweka ndani ya Simba.
Yeah.
Bado ana ule tuseme kulalamika kwamba Simba bado haijamnufaisha kutokana na ule uwekezaji ambao kawekeza bilioni 87 mpaka sasa hivi.
Yeah. Mabilioni ya pesa.
Mabilioni ya pesa ukitaja unaweza ukaona kama jambo rahisi hivi.
Ni rahisi.
Lakini Mo Dewji amesema hivyo, unakiona kweli kikosi cha Simba kina hiyo thamani ama bado aendelee kuwekeza zaidi?
Yeah, unajua mimi ninamuelewa Mo. Unajua kuendesha klabu ya mpira wa miguu ni gharama sana. Asikudanganye mtu. Unasikia zile habari za timu imeshindwa kusafiri, timu imelala, sijui airport imekwama, timu imelala kwenye basi, wamekosa hoteli. Huwa zinatokea sio kwa sababu watu wanapenda, bali watu wanakosa gharama ambazo pengine wangezitumia kulipa ili timu ipate mahitaji muhimu. Na katika misimu hii yote ukizungumza maisha ya nje ya uwanja, wachezaji wa Simba wamekuwa wakiishi maisha mazuri ya yale ambayo tunayaona kwenye public, lakini kama kuna mengine yako behind sisi hatufahamu, lakini sisi tuna discuss kile ambacho tunakiona kwenye public.
Yeah, tunayaona. Tunakiona.
Wamekuwa wakiishi maisha mazuri, wakisafiri vizuri, hata safari zao za kimataifa zinaratibiwa vizuri sana. Unasikiaga Simba ametuma makachero siku 3 kabla, wiki 2 kabla, wale makachero wanatumia pesa, maana yake wanakwenda kule wanatumia pesa na vitu vingine kama hivi. Kinacho muumiza Mo mpaka sasa hadi aje kuzungumza hivi ni namna ambavyo mchakato wa mabadiliko unavyochelewa. Kwa bila shaka, kwa namna ambavyo hali ilivyo na mashabiki wanavyokuwa wanaweka pressure kubwa, unaona kabisa kuna sehemu Mo anatamani kitu kifanyike. Kama leo Mo anakwambia ametumia bilioni 87 na hapa katikati tunajua mara alisusa mara akarudi na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
Maana yake what if kama Mo angekuwa amepewa ile chance sasa, mchakato wa mabadiliko umekamilika kwamba wewe unakwenda sasa moja kwa moja, pengine angespend more than hiyo bilioni 87. So kwa mtu ambaye anaweza akahisi kama ni utani, mtu unajua ukimwambia bilioni 87 anajua ni pesa nyingi sana, lakini kwenye kuiendesha club ni gharama sana. Wachezaji inabidi wale walipwe mishahara, unazungumza nani players, staff, unazungumza technical bench, lakini Simba wamevunja technical bench mara ngapi?
Posho zile. Mara nyingi.
Mara nyingi. Hao wote wanaondoka wamelipwa pesa zao. Ndio maana miongoni mwa vilabu ambavyo havina kelele nyingi na kudaiwa na wachezaji hapa nchini, basi ni Simba. Inawezekana huwa wanalipa madeni kwa wakati au wameseti standard ya makubaliano baina yao na wachezaji ambao wanawaacha.
Na wachezaji.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo hivi vyote vinahitaji pesa kuweza kufanyika.
Kwa kwangu mimi ninamuelewa Mo ya kwa kusema vile, na anajaribu kuonyesha kwamba anajaribu kuonyesha mashabiki yeye binafsi anajitoa, na ndio maana alisema leo hii mkisema kwamba tunashinda kusajili kwa sababu Mo hatoi pesa ni uongo, kwa sababu hizo pesa mimi natoa. Yeah.
Unajua kwenye miaka hii minne ambayo Simba hajafanikiwa kuchukua kikombe chochote, ndo mi niseme ndo sababu ya Mo Dewji kuzungumza hivi.
Mm, mm, mm,
Faida gani ambayo anataka aipate ni kwenye brandi ya biashara zake, ama faida ya Simba kwenda kimataifa zaidi? Yaani faida gani? Kwa sababu ukiangalia alivyoongea kwamba akasema mpaka sasa hivi kutokana na uwekezaji aliouweka bado hajapata kile kitu ambacho alikuwa anakitarajia.
mm, mm,
Sasa kitu gani ambacho yeye alikuwa ubovu wa matokeo ya Simba au nini kile kitu gani ambacho yeye anakitaka ili asiendelee kusema kwamba hapati ile faida yote?
mm, mm. Mo ni mfanyabiashara. Actually ukiona mfanyabiashara anawekeza kwenye mpira, target yake yeye ni faida. Yaani haya mengine yote ya kuspendi pesa na kila kitu, lakini yeye pale anataka faida tu, biashara zake ziende kupitia hiyo biashara. Kuna wakati Mo ni kama anaonewa. Leo hii jezi ya Simba ikiwa na nembo nyingi za Mo anapigiwa kelele.
Yes, kweli.
Jezi imejaa majina ya familia, lakini mtu ndio ambaye ana spend kila kitu.
Anatoa hela.
Mimi nataka niulize swali leo, mashabiki labda wanachama watuambie, kwenye ule mgawanyiko wanachama wanalipa nini kwenye hizi gharama ambazo Simba zinatumia? Nini ambacho gharama gani wanazilipa? Sina uhakika kwamba wanachama mashabiki wa Simba wanalipia ada za wanachama, sina huo uhakika. Ukitaja Simba na Yanga, at least Yanga walikuwa na mfumo mzuri wa mashabiki kuparticipate moja kwa moja kwenye kulipa ada za mashabiki, lakini sina uhakika kama ada za mashabiki wa Simba zinalipwa vizuri. Kwa kuna wakati mashabiki wanasema tuachie timu yetu, nyinyi mnalipa nini kwenye hiyo timu? Sijui kama unanielewa. Ya, kuna vitu ambavyo unajiuliza. Leo hii nishangaa sana, kitu ambacho unaona ni cha ajabu kabisa. Nilisafiri kwenda Babati kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho, nilikuta jezi hizi za Simba zinauzwa kwa shilingi 10,000 jezi moja. Sijui unanielewa. Kwa maana yake nini? Hizi jezi zimekaa muda mrefu, mashabiki hawajazinunua. Kwa nini tunafanyaje basi tushushe bei?
Hajazinunua.
Kwa nini klabu ifike huko? Kwa nini wafanyabiashara wafike huko? Maana yake jezi ile 50,000 ikiwa 35,000, shabiki hawezi kutoa pesa. Kwa hiyo mshabiki hawezi kulipa jezi 35,000, ataweza kulipa ada ya uhamisho milioni 700 ya mchezaji. Kwa kuna kitu hapo tu tukielewe. Mo anajaribu ni kuboost ile loyalty yake kwa mashabiki wa Simba.
Kwa ukiangalia kwenye hayo yote ambayo umeyazungumza, ina maana pia hata Simba wenyewe kuna sehemu wanamkosea Mo katika vitu vya makubaliano, vitu vingine vya maamuzi pia.
Yeah. Mm. Yeah. Sahihi kabisa. Yeah.
Ndio kweli huwezi kuweka pesa bwana sehemu ambayo bado unaona kuna maneno mengi ama kutokueleweka kwingi.
Mm. Yeah, of course.
Na kwa ukiangalia pia mi nadhani pia ili viongozi wa Simba bado wapo kwenye makundi, hawajakaa sawa na kutulia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nini kifanyike kwa upande wa Simba ili ifanye vizuri? Lakini kwenye kufanya vizuri hapo naamini pia Mo Dewji hata kuja tena kulalamika kwamba Simba bado haijamnufaisha, kwa sababu ikifanya vizuri ina maana na yeye kuna faida anaipata.
Mm. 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 Mm.
Na je, mfumo hiyo formation ikikamilika hiyo ambayo anaipigania kila siku, tutaiona Simba itakayosimama ama tusubiri kwa muda fulani?
Mm. Mm. Yaani mabadiliko yakikamilika, tutakuwa na sehemu ya kumbana Mo. Kwa nini hiki hakiendi kwenye upande wake? Na mimi nina uhakika na hiki kitu kimoja. Inawezekana na upande wa wanachama wanaogopa wenye kukubali haya mabadiliko yatimie, kwa sababu wanafahamu watakuwa hawana nguvu. Kwa sababu ili wao mabadiliko yatimie kwenye hisa 51 za wanachama, inabidi wao wagawane wanachama. Sijui umeelewa? Kwa automatic mtu ambaye atakuwa na nguvu ni mwenye hisa 49 ambaye ni Mo. Kwa hao kuna wajanja wachache hapo wanaona kabisa tukikubali hii issue ikakamilika tutakuwa hatuna nguvu ndani ya klabu ya Simba. Maamuzi yatatoka ya moja kwa moja kutoka kwa Mo ambaye ana hisa kubwa kwenye kampuni. Hiko ndicho ambacho watu wanachokijua. Jana tulikuwa tunazungumza hapo kwenye Sports Recap, nikwambia utofauti wa Simba na Yanga na vilabu vingine. Simba na Yanga maamuzi yao yana vipengele vingi sana. Uamuzi tutasema tusafiri nenda kamfuate mchezaji Australia au wapi, lakini kutakuwa na vipengele Vingi sana ndani yao.
Yes, ndio.
Umeona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho hata kinakwamisha baadhi ya mambo kuweza kufanyika vizuri. Kwa hiyo hawa watu ambao wanakwamisha huu mchakato wanafahamu kwamba ukikamilika tu huu mchakato sisi tunakosa nguvu. Tukikosa nguvu manake tutakula wapi? Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo huu mchakato unachelewa kwa makusudi. Kwa makusudi tu unachelewa. Na mimi niseme ukweli, kama Mo amespendi hela zote hizo ni kwa sababu ni kwa mapenzi. Yaani ni kwa mapenzi, kwa sababu kama hakuna usahihi wa kusema yeye anafanya vile kama ni official partner wa klabu ya Simba, ni mdhamini wa, labda tuseme mwekezaji wa klabu ya Simba. Leo wanampaka mafuta kwa mgongo wa chupa, wanamuita rais wa heshima. Yote haya kwa sababu ya kutaka kumbakisha kwenye timu. Kwa anafanya vile kwa mapenzi yake. Leo mtu akisema kwamba Mo akisema kwamba anafanya vitu kwa mapenzi yangu, wanamshangaa. Sio kumshangaa, wako matajiri duniani ambao wanafanya vitu kwa mapenzi yao. Kwa mimi nadhani hapa kwa Simba, cha kwanza wakamilishe mchakato, wampe Mo uwanda mpana wa kufanya vizuri, lakini cha pili, watu wa kamati ya usajili wamalize deals mapema ndipo waombe pesa kwa tajiri. Yeah.
Sawa, Kiepo Benedicto bwana akaongea mambo mengi ambayo mtazamaji wa FGA TV lakini mfuatiliaji wa kipindi pendwa cha Sports Recap kwamba ameongea mengi, lakini kubwa zaidi ambalo nitaondoka nalo hapa ni kwamba Mo Dewji anaipenda Simba na anawekeza kutokana na upendo ambao ako nao kwa Simba. Lakini pia kitu kingine, wanachama kubalianeni mabadiliko ya Simba yafanyike kwa haraka, kwa sababu kuna mengi ambayo tunaona Simba bado wanayachelewesha, mfano masuala ya usajili, lakini kuna wachezaji waliimbwa watakuja, lakini mpaka leo hatujaona. Taarifa ya Mo Dewji inatukamilishia taarifa zetu za hapa ndani kitaifa, lakini endelea kufuatilia FGA TV. Niliyekuendesha kipindi hichi ni Neema Kayugwa, lakini nilikuwa na Kiepo Benedicto. Hadi wakati mwingine hapa hapa ndani ya Sports Recap.